Kwenye kiwanja kama unaona, hii ni barabara ya mtaani inapita, ambapo ukipita hapo upande huu wa kulia unaenda barabara kubwa. Hapa na barabara kubwa unatembea tu hata dakika moja haifiki. Lakini umefika hapa kwenye eneo, na kama unaona hapa ile eneo linapimwa ili mradi tu tuweze kujua ni ngapi. Ngapi huko? 51. Nataka ile mita. Mita ngapi? 15 kwa nusu hapo. Okay. Chini. Nataka tujue kwa chini pia. Na maana kutoka hapa kwenye hili jiwe mpaka pale mita 15. Ehe, ni kiwanja eneo kubwa. Na unaona kuna mjengo mwingine ule pale umejengwa, umeme upo, maji yapo, yako kila kitu. Huku ni Kongowe. Ona kama jirani yako mwingine huyu hapa. Nyumba nyingine zile pale juu zinajengwa. Ina maana hapa kila sehemu zipo. Mahitaji yote muhimu yapo. Ina maana hapa pale mita 15 kushuka chini. Je, tuangalie na upana inakuwa ni ngapi? Tutaangalia jamani na bei hapa hapa tutatajiwa hapa, mwenyewe yupo. Ile eneo jamani, no dalali. Nimekuja mwenyewe hapa, hakuna udalali. Kwa ina maana hata mtu ukija kununua bei atakuwa tutajia hapa itapoa kidogo. Kwa mwenyewe ukitaka kununua na kuunganisha na mwenyewe direct, utaongea naye mwenyewe. Kiwanja kikubwa, si iko sehemu nzuri kabisa hiki kiwanja. Unaona? Kikubwa kweli kweli. Ngapi hapo? Mita 12 na nusu. Kwa hiyo mita 15 kwa mita 12 na nusu, si ndio? Hii mita 15 na nusu na huku mita 12 na nusu. Ah. Sawa, hakuna shida. Sawa. Na hapa panaitwaje? Mbinguni. Binguni A. Ah. Hapa kutoka pale Kongowe na pikipiki CF moja mpaka hapa, si ndio? Yaani kutoka Kongowe pale, Kongowe kabisa pale unapojua mpaka hapa pikipiki 1000. Kwa hiyo najaribu kuonesha maeneo. Ni eneo nzuri, unaweza ukajenga hata vyumba vitatu, ukatoa na sebule na kaeneo kakabakia kidogo. Ikawa unaona hapa naanzia hapa nenda mpaka kule walipo wale ndugu zetu kule. Lakini eneo naliona ni zuri, ni zuri, ni haya majani tu ndio unaona eneo kama dogo lakini kubwa. Mita 15 na nusu, mita 12 na nusu. Kwa hiyo tutaendelea kuonesha maeneo mengine mengine mradi muweze kuyaona, lakini maeneo kama haya. Na ngoja nikuoneshe kwenye barabara. Hii ni barabara ya mtaani unavyoiona, hii ni barabara ya mtaani, hii inaenda mpaka kule mtaani. Ukifika pale unaingia kulia, unatoka zako unaenda barabara kubwa. Ina maana hapa barabara kubwa unatembea dakika moja. Umeme kama unaona ule pale umeshafika, na huku ile nyumba pale ina maji, nyumba hii hapo pia ina maji. Ina maana kila mtu ameshaweka maji kwenye hii nyumba.